Na hatimaye watoto 28 kutoka Akichelesit, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, Teso Kaskazini kunradhi, Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, ambao walipooza viungo vya mwili baada ya matibabu katika zahanati ya Akichelesit mnamo mwaka 2015 wamepata haki baada ya serikali ya kaunti kutoa takribani shilingi milioni 42.8. Ni taarifa ambayo ilifanikishwa na mwandishi wetu Robert Malala na kusomwa na mwanahabari mwenza Jeptanui Chebi.
Akiongea mjini Busia wakati wa kuwasilisha hundi hiyo ambayo ni awamu ya kwanza ya malipo hayo, naibu gavana wa kaunti hiyo Moses Mulomi, ambaye pia ni waziri wa afya, amesema kuwa fedha hizo zitasaidia waathiriwa hao kujisaidia kimaisha, haswa kupata elimu na mahitaji mengine ya kimsingi.
Kufuatilia maagizo ambayo yamekuwa yakiendelea kwa muda mrefu. Haya maagizo yalitokana na kuanza kuathirika kwa hao watoto, ilifuatiliwa na uchunguzi ulioongozwa na madaktari tofauti tofauti, ikiwa pamoja na World Health Organization, na baadaye kukawakilishwa dhamana ambayo ilitakikana kuweza kulipwa hawa watoto kulingana na madhara ambayo walipata kutokana na matibabu walipata kule Akichelesit. Kwa hivyo siku ya leo ile bajeti iliyopitishwa na ikawa approved ilituwezesha kutumia shilingi milioni, kutoa shilingi milioni 42,880 ambazo ni pesa ambazo tuko na check saa hii. Hiyo pesa iko kwa account ya Department ya Health, na hiyo pesa tunaitoa wakati huu kupitia kwa wakili wa wazazi wa hawa watoto ili iweze kupatia wale watoto kulingana na vile koti iliamua. Kwa hivyo sisi tungependa kushukuru na kueleza wazazi ya kwamba vile wanavyopata hii pesa ni pesa ambayo inapatikana kwa niaba ya watoto ili itumike kusaidia hawa watoto kujimudu kiafya na pia kimaisha. Na hiyo pesa ikiwa tunalipa siku ya leo milioni 42,880, kuna kiwango ambayo imebaki ya milioni 19,120 ambayo tunatarajia tumeshaweka kwa bajeti, tutaweka kwa bajeti ya mwaka unaofuata kuanzia Julai mwaka huu, na tunatarajia kwamba County Assembly ikipitisha tutaweza kuwalipa upesi iwezekanavyo.
Mulomi aidha amesema kuwa shilingi milioni 19 ambazo zimesalia zitalipwa katika mwaka wa kifedha ujao, huku akiwahimiza wazazi kuwa makini na kuhakikisha kuwa waathiriwa wamenufaika ipasavyo. Kulingana na wakili wa watoto hao Bernard Ombui, kiwango fulani cha pesa hizo kitasaidia kwenye akiba hadi pale watahitimu umri wa miaka 18 na kuweza kufanya uamuzi, kisha kiwasaidie kujiendeleza.
Deputy Governor amesema sehemu kubwa ya hii pesa itawekwa kwa account ya watoto kulingana na sheria mpaka kila mtoto afike ama atimize miaka 18 ili pesa hii iweze kumsaidia kwa njia moja ama nyingine. Kuna sehemu ambayo ilitolewa na court ambayo tutaruhusu ifike kwa wazazi ili waweze kushughulikia kwa njia ya matibabu na pia kwa njia ya masomo ya watoto wakiendelea kusubiri hiyo miaka 18. Otherwise, nashukuru sana serikali kwa kiwango ile ambayo imetolewa siku ya leo.
Kwa upande wa wazazi wa watoto hao wakiongozwa na Matthew Adejai, wamepongeza serikali ya kaunti ya Busia kutokana na hatua hiyo, ikizingatiwa watoto hao wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu na kwa sasa wanaishi na changamoto mbalimbali.
Kwa wazazi wenzangu, kama vile ushauri umetoka kwa wakili wetu, kwa wakili wa county attorney pamoja na deputy governor, kama wazazi ni lazima kwa vyovyote vile pesa hizi tutumie kwa kusaidia watoto. Tuhakikishe zile dawa tuliandikiwa, tulianza kuandikiwa Busia Referral Hospital, the same madawa tukaandikiwa kule Nairobi Hospital, na wadaktari wengi ambao wametoa ushauri hizi madawa ya kusaidia watoto, kusaidia nerves iweze kuwa na nguvu, tuendelee kununua.
Wanasema hata giza likawa la aina gani, hatimaye siku njema huja, ama siku ya mwanga huja. Na